Bila shaka hujambo na karibu sana kwenye Diplomasia. Ni miaka 60 tangu Umoja wa Afrika ulipoanzishwa, mwanzo ikijulikana kama OAU, lakini Organization of African Union, lakini baadaye AU, African Union, Umoja wa Afrika. Miaka 60 ya Afrika kuwa huru kisiasa na kuanza kusimama yenyewe. Miaka hii 60 ni kipi ambacho tunajivunia? Ni namna gani bara la Afrika limeunganishwa, ikiwa ndoto kubwa ni kuwa na Afrika moja iliyoungana? Hiyo ndo ndoto ya waasisi. Lakini nchi za Afrika zimeweza kushikamana vipi kidiplomasia? Nchi za Afrika zimeweza kuungana namna gani katika miaka hii 60? Tukikumbuka tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 1963 pale Addis Ababa ambako Umoja wa Afrika uliasisiwa na ndiko ambako tunazungumza na balozi wa Tanzania nchini Ethiopia ambaye pia ni mwakilishi wa kudumu wa Tanzania ndani ya Umoja wa Afrika, Balozi Innocent Shiyo akiwa Addis Ababa pale pale ambapo Umoja wa Afrika ulianzishwa. Balozi, habari za Addis na karibu sana.
Asante sana Goodluck, asante sana Azam TV kwa kunikaribisha kuongelea kidogo kuhusu maadhimisho haya.
Naam, nakushukuru sana. Ni miaka 60 tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Afrika. Awali kama tulivyosema ilikuwa inaitwa AU, OAU, sasa hivi AU. Miaka hii 60 unadhani ni jambo gani hasa la kujivunia?
Kwanza kabisa naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na kwa pia kunipa fursa ya kuwa mmojawapo wa wana wa Afrika kuadhimisha au kusherehekea miaka hii 60 ya umoja huu nikiwa hapa Addis Ababa, lakini nikiwa pia kama mwakilishi wa 15 katika Umoja wa Afrika tangu alipoteuliwa balozi wa kwanza mwaka 66 ambaye alikuwa ni Balozi Sebastian Chale ambaye alihudumu hapa Addis Ababa mpaka mwaka 1968. Naomba sasa nirejee kwenye swali lako ndugu mtangazaji. Maadhimisho ya mwaka huu yana kauli mbiu ambayo inasema Afrika yetu kesho yetu, our Africa our future. Hii ni kauli mbiu muhimu sana na inatupa fursa ya kujitathmini na kujikumbusha kuhusu historia yetu, utamaduni wetu, urithi na maendeleo yetu kwa ujumla. Nikirejea kwenye swali lako zuri sana kama kuna masuala mengi ya kujivunia mengi sana na ambayo sintaweza kuyataja yote hapa, ila naomba nitaje machache. Kisiasa, kupitia Umoja wa Afrika na Tanzania ikiwa ni mmojawapo wa vinara kwa kushirikiana na nchi nyingine zilikuwa mstari wa mbele katika kupigania ukombozi wa nchi za Afrika, hususan zile nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara, ikiwa ni sanjari na kupinga ubaguzi wa rangi. Itakumbukwa kwamba Tanzania ilikuwa makao makuu ya kamati ya ukombozi wa Afrika na tunajivunia hilo kwa kweli, kwa kuwa viongozi na kwa kuwa na viongozi ambao walikuwa mstari wa mbele katika kupigania ukombozi wa bara la Afrika. Lakini pia Umoja wa Afrika umeliwezesha bara la Afrika kuzungumza kwa kauli moja katika maeneo mbalimbali barani Afrika. Kuna maeneo ambayo kimsingi huwezi ukaongea kama taifa moja, kama nchi moja. Lazima kuna maeneo ambayo unahitaji kwenda kama timu. Hata katika ngazi ya familia kuna maeneo ambayo wewe kama baba huwezi kuyatatua mwenyewe, unahitaji nguvu ya ziada. Hilo limefanyika ndani ya Umoja wa Afrika katika maeneo mbalimbali.
kama vile masuala ya mazingira. Angalia kilichojitokeza hivi karibuni kwenye Uviko 19. Nchi za Afrika zilikuwa zinaongea kwa sauti moja katika maeneo mbalimbali. Angalia chanjo, zoezi la chanjo lilivyokuwa linaendeshwa, upatikanaji wa chanjo ulivyokuwa unapatikana kwa nchi moja moja. Kuna maeneo ambayo tusingeweza kufanya hivyo, ila kwa kuunganisha nguvu zetu, nia zetu, tumeweza kuongea kwa sauti moja na kwa kauli moja na kusikilizwa kama bara la Afrika.
Sasa kama kwa kuwa umetaja swala la umoja, tunafahamu kimsingi huu ndio ulikuwa maono ya waasisi wa Umoja wa Afrika kwamba ifikie hatua ambayo tutakuwa na Afrika iliyoungana, lakini miaka 60 baadaye tunaona Afrika iliyomeguka meguka. Mathalan sasa hivi tunaizungumzia Sudan ambazo ziko mbili, Sudan na Sudan Kusini. Mataifa ya Afrika yamekuwa yakitengana kuliko kuungana zaidi. Muungano pekee wa hiari ambao umesalia ni muungano wa Tanzania, wa Tanganyika na Zanzibar. Katika mazingira kama haya, unadhani bado ni rahisi kusema kwamba tunao huo umoja ambao tunaozungumza, ambao kimsingi ndio maono ya kuanzishwa kwa Umoja wa Afrika?
Umekatika kidogo, bado ni rahisi kufanyaje? Naomba rudia.
Nasema ndoto ile ya waasisi ya kuwa na Afrika moja, unadhani ni rahisi kuifikia ama tuna mwendo ama tuna umbali kiasi gani kufika huko?
Swali lako ni zuri. Afrika haijameguka. Afrika bado ni imara. Na swali lako kwa niseme ndoto ya Umoja wa Afrika na watu wa Afrika pia ni kuleta Afrika pamoja. Dira ya Afrika ina maeneo tuseme matatu makubwa: umoja, ustawi na amani. Hivi ndivyo vigezo vikubwa tunapoongelea suala zima la maendeleo. Na katika kuwezesha ndoto hiyo, niseme kwamba mwaka 2013 Umoja wa Afrika uliweka dira ya maendeleo ambayo ya miaka 50 ambayo inajulikana zaidi kwa ajenda 2063. Ni ajenda ya miaka 50. Na lengo ni kuweka malengo ya pamoja na kuiwezesha na kutuwezesha kuunganisha mitazamo ya Afrika katika malengo ya maendeleo ya ajenda 2063, kuwa kuja pamoja na kusimama pamoja. Na nchi za Afrika zimeendelea kutekeleza ajenda 2063 ili kufikia malengo yake mbalimbali katika sekta mbalimbali. Na nchi wanachama zimeaswa kuingiza malengo ya ajenda 2063 katika mipango ya ndani ya serikali. Na niseme wazi, Tanzania tayari tumeshafanya hilo, tunaendelea kutekeleza hilo, na ni moja wapo ya nchi ambazo zimepongezwa sana katika utekelezaji wa ajenda 2063. Kwa hivyo mipango ipo ya kuendelea kuwa pamoja na inaendelea kutekelezwa na nchi wanachama.
Sawa sawa balozi. Afrika imekuwa pamoja na hayo imekuwa inakabiliwa na changamoto nyingi, vita ambayo iko katika maeneo mbalimbali, Sudan Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na maeneo mengine, matatizo mengine kama vile umasikini ambao bado imekuwa ni donda ndugu, tunaweza kusema hivyo. Sasa nafasi ya Umoja wa Afrika katika kutatua changamoto hizi imekuwa ni ipi? Kwa sababu hizi changamoto bado zinasalia na bado zinasumbua Afrika.
Ni swali moja zuri sana na nadhani tamalizia sira zangu kwenye hili swali. Umoja wa Afrika umekuwa ukiweka mikakati ya pamoja ya maendeleo kama ulivyozitaja kwenye swali lako. Na ni kweli sasa hivi kuna changamoto nyingi ambazo zinaendelea, changamoto ambazo ziko ndani ya maumbile ya kibinadamu na zile ambazo ziko nje ya maumbile ya kibinadamu. Kuna changamoto kama za kimazingira, Tazama, kuna mapinduzi ya kijeshi yanayoendelea sasa hivi. Kuna nchi takribani 4 zimesimamishwa wanachama kule West Africa. Kuna majanga yasiyo ya kibinadamu ambayo tunapitia, lakini kuna mikakati ya pamoja na misimamo ya pamoja katika kupaza sauti kwenye swala hili. Kama nilivyosema mwanzoni, kuna changamoto ambazo haziwezi kukabiliwa na nchi moja. Ni kupitia jumuiya kama Umoja wa Afrika ndio tumeweka mikakati ya pamoja kuweka misimamo ya pamoja kuhusu Afrika. Niseme kwamba
Ndio.
kama nilivyosema mwanzoni, tunazo nchi nne ambazo zimesimamishwa wanachama. Naweza nikasema zipo Sudan, kuna Mali, kuna Burkina Faso na kuna Guinea. Na kupitia Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika kama chombo kikuu cha kusimamia masuala na kusuluhisha migogoro barani Afrika, tumeendelea kusimamia au kuhakikisha kwamba Afrika inasimama na inaendelea kuwa imara. Kwa urahisi wa rejea tu, naweza nikasema kwamba kesho kutwa Baraza la Amani na Usalama katika ngazi ya wakuu wa nchi na serikali watakuwa na kikao chao, ni kikao namba 1156 ambacho kimeitishwa na Rais wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Museveni ambaye ni mwenyekiti wa baraza hilo kwa kipindi cha mwezi Mei 2023, na ajenda kubwa ni kuhusu Sudan, hatima ya Sudan, hali ya siasa, ulinzi na usalama nchini Sudan. Na Tanzania ni mjumbe wa baraza hilo kati ya wajumbe 15 na tutashiriki katika mkutano huo. Tarehe 20 na juzi tarehe 20 na Alhamisi iliyopita tulikuwa na kikao na Mheshimiwa Azali Assoumani ambaye ni rais wa visiwa vya Komoro na mwenyekiti wa Umoja wa Afrika kwa sasa. Alikutana na Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika hapa Addis Ababa, na lengo ilikuwa ni kutoa taarifa kwa baraza kuhusu yale yanayojiri katika bara la Afrika katika eneo la ulinzi, siasa na usalama. Kwa hivyo niseme kwamba Afrika tuko imara, Afrika imesimama katika kuhakikisha kwamba changamoto hizi zinaendelea kufanyiwa kazi. Asante.
Sawa sawa. Na umetupa mifano hiyo ya vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika hasa hivi karibuni katika kutatua hizi changamoto. Tumeze mate kidogo, tutarejea tena hapo kumalizia nguo ya pili ya mazungumzo yangu na balozi wa Tanzania nchini Ethiopia na mwakilishi wa Tanzania ndani ya Umoja wa Afrika Balozi Innocent Shiyo, nikizungumza naye akiwa Addis Ababa, Ethiopia. Tarejea muda si mrefu. Na tumerejea tena, tunazungumza kuhusu miaka 60 ya Umoja wa Afrika na namna ambavyo bara hili limesimama katika miaka hii 60, namna ambavyo nchi takriban 55 za Afrika zinavyoshirikiana, zinavyotekeleza diplomasia, zinavyokuwa pamoja katika kutatua changamoto zake. Na tunaye balozi wa Tanzania nchini Ethiopia ambaye ni mwakilishi wa Tanzania ndani ya Umoja wa Afrika, Balozi Innocent Shiyo. Balozi, umetuambia mambo ambayo yanafanyika ndani ya Umoja wa Afrika ambayo yamekuwa yakifanyika pia kutatua changamoto mbalimbali za Afrika. Lakini Afrika ni bara ambalo kila mtu atakuwa shahidi, ni bara ambalo Mwenyezi Mungu amelijalia vitu vingi, tuseme tuna kila kitu. Lakini tunazungumza miaka 60 tangu Wakoloni walivyoanza kuachia ngazi na wakaondoka kabisa, tukawa na kinachoitwa uhuru wa kisiasa, lakini mpaka sasa hivi bado Afrika haijaweza kusimama yenyewe na kudhibiti ushawishi wa mataifa na mabara mengine kama vile mataifa ya Ulaya na mataifa ya Amerika. Nini ambacho kinafanyika ndani ya Umoja wa Afrika kuhakikisha Afrika inasimama yenyewe na inakuwa na sauti, inakuwa na ushawishi na kuondokana na hali inayoonekana hivi sasa ni kama kuna kama ukoloni mamboleo hivi unaendelea?
Ni kweli niseme kwamba Afrika imejaliwa rasilimali nyingi, na pale ambapo tutazitumia vema, kwa kweli zitatupa fursa ya kuweza kuvuka au kufika pale ambapo tunapataka, hasa katika utekelezaji wa ajenda ya 2063. Niseme kwamba Umoja wa Afrika umekuwa ukiimarisha uratibu wake na ushirikiano wake na wabia mbalimbali wa maendeleo, na tunao wabia tofauti mpaka sasa hivi kama vile ubia wetu wa Afrika na Japan, ubia wa Umoja wa Afrika na Uturuki, ubia wa Umoja wa Afrika na Marekani, India, Korea, League of Arab States, Umoja wa Ulaya na China. Hawa ni wabia wetu ambao tumekuwa tukiimarisha mashirikiano nao katika maeneo mbalimbali, na tunayo sera ambayo imepitishwa na wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika ambayo inatuongoza na kutusaidia katika eneo hili. Lengo la kufanya hivyo ni kuhakikisha kwamba ushirikiano ubia kati ya Afrika na wadau wetu unachangia katika kuiwezesha Afrika kufikia malengo tuliyojiwekea. Lakini pamoja na hiyo, tumekuwa tukiweka msisitizo katika kuongeza kiwango cha biashara kati ya nchi za Afrika, intra-African trade. Na hii inatoa fursa pia ya kuliongezea bara letu utashi katika mashirikiano yetu. Tunaamini kwamba hii itatoa fursa ya kipekee kwa nchi za Afrika na hivyo kuliongezea bara la Afrika utashi zaidi kimataifa.
Sawa sawa. Na kwa upande wetu Tanzania sasa, maanake wewe ni balozi wa Tanzania ndani ya Umoja wa Afrika. Na sisi Tanzania tunayo nafasi ya kutoa mchango wetu katika kufanikisha hayo, kufanikisha mipango na ndoto za Umoja wa Afrika. Nini ambacho Tanzania inakifanya ama ni upi mchango wa Tanzania chini ya rais wake Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba Umoja wa Afrika unakuwa imara na kutimiza maono ambayo yamewekwa?
Asante sana. Ni swali lingine zuri na ambalo pia nitalazimika pia kumalizia kwa hasira zilizosalia kwenye swali lililopita. Naomba nirudie tena taratibu hapa. Niseme tena maono ya waasisi wetu yalijilenga katika maeneo makuu matatu kama nilivyoyataja pale mwanzoni, ambayo ni umoja, ustawi na amani. Lakini kikubwa, Tanzania imekuwa mwanachama hai niseme na niweke msisitizo, tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Afrika, Umoja wa Nchi Huru za Afrika mwaka 63 na baadaye ikaja Umoja wa Afrika. Lakini pia Tanzania ilichangia.
Na balozi ukisema mwanachama hai unamaanisha ni pamoja na kulipa ile michango ya wanachama, sio? Tunafanya hivyo, sio?
Ya, tena hatudaiwi kabisa, niseme niwe mkweli. Na ni moja ambazo tunaongoza kwa kulipa michango yetu kwa wakati na tutakumbuka kwamba mkutano wa wakuu wa nchi na serikali ulifanyika hapa Addis Ababa mwezi Februari mwaka huu. Na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye aliongoza ujumbe wa Tanzania kwenye mkutano huo. Hadi anashiriki mwezi Februari tayari tulishamaliza mchango wetu kwa mwaka 2023. Kwa hivyo hizo Hiyo ndio uhai ambao nauongelea.
Aha.
Lakini pia kuna nchi ambazo zinadaiwa na nyingine mpaka tunazitishia kuwawekea vikwazo. Lakini niseme kwamba mchango wa Tanzania katika harakati za ukombozi unaishi, una uhai na utaendelea kuwa hai. Nasema hivi kwa sababu kumbukumbu hizi zimehifadhiwa vema katika au historia yake imehifadhiwa vema katika ule mradi maalum wa Hashim Mbita ambao uko chini ya SADC. Lakini pia Tanzania huwezi kuitaja Afrika katika utatuzi wa migogoro bila kuitaja Tanzania. Na tumefanya hilo kupitia Umoja wa Afrika yenyewe au kupitia zile taasisi za kikanda kama SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini pia wewe utakuwa shahidi kwamba tumekuwa na moyo wa kuendelea kuwahifadhi raia wanaokimbia nchi zao na hata kuwapa raia kutokana na changamoto mbalimbali za ndani ikiwemo zile za kisiasa. Lakini tunachangia pia au tumekuwa tukichangia na tunaendelea kuchangia walinda amani kwenye misheni mbalimbali za kimataifa. Na kwa data au kumbukumbu nilizo nazo ambazo nadhani nazo tangu ni za kipindi cha mwaka 2021 Septemba, tulikuwa mpaka kipindi hicho tulikuwa na walinda amani 1483 katika kona mbalimbali
za Afrika,
ikiwemo Lebanon, ikiwemo DRC, ikiwemo Sudan na Sudani Kusini. Na namba hiyo inaifanya Tanzania kuwa nchi ya 13 kati ya nchi 122 zinazochangia kwa wingi zaidi walinda amani katika misheni za kulinda amani duniani. Lakini pia Tanzania tumekuwa mwenyeji wa taasisi mbalimbali za Umoja wa Afrika ikiwemo ile mahakama ya haki za watu na binadamu ambayo iko Arusha. Lakini niongezee kwamba Tanzania pia tumekuwa wajumbe wa Baraza la Amani na Usalama kwa vipindi viwili tofauti, na hivi sasa tuko ndani ya baraza hilo kuanzia Machi mwaka jana, na ujumbe wetu utafikia ukomo.
Sawa sawa, balozi, na kushukuru sana kwa kutupa huo ufafanuzi. Asante sana balozi, muda wetu umetuishia, muda wetu umetutupa mkono, lakini asante sana kwa kutenga muda wako kuzungumza pamoja nasi, na tunaendelea kusherehekea hii miaka 60, na bila shaka pia Tanzania itaendelea kutoa uwakilishi mzuri ndani ya Umoja wa Afrika kama ambavyo unafanya hapo Addis Ababa. Nakutakia majukumu mema na kila la heri.
Na nakushukuru sana na niwatakia Tanzania wote na kuwaomba kuendeleza amani, umoja na mshikamano kwa manufaa ya taifa letu na bara letu la Afrika kwa ujumla. Asante sana.
Nakushukuru sana. Ni Balozi Innocent Shiyo ambaye ni balozi wa Tanzania nchini Ethiopia, ambaye pia ni mwakilishi wa Tanzania ndani ya Umoja wa Afrika, tukizungumza naye kuhusiana na miaka 60 ya Umoja wa Afrika na namna ambavyo nchi za Afrika zimekuwa zikishirikiana kuifanya Afrika moja, Afrika yenye nguvu, Afrika iliyoungana na kufikia ndoto ya kuwa na Afrika moja. Na tunakamilisha hivyo. Asante sana kwa kuungana nasi. Mimi naitwa Goodluck Paul, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata hapa Azam TV. Miaka 10 damdam, tuendelee kutunza vyanzo vya maji kwa sababu haya ni maisha yetu. Asante na kwaheri.